SIMBA wamekurupuka kumsajili Dimitar Pantev kuwa meneja. Ni maneno ya Evance, ambapo mchambuzi wa soka kutokea hapa Tanzania anajulikana kama Evance akizungumza katika kipindi cha Crown Sport ameweka wazi kwa klabu ya SIMBA imekurupuka kufanya usajili wa meneja Dimitar Pantev, kwani wangetoa muda wa kutafuta kocha mwenye vigezo vyote. Nadhani SIMBA wamekurupuka kumsajili Dimitar Pantev, walipaswa kusubiri na kuendelea na mchakato wa kutafuta kocha mwingine baada ya yule kocha wa zamani kuweza kuondoka ghafla, ambapo ameweza kumtolea naye maoni kwa meneja mpya wa klabu ya SIMBA Sport Club Dimitar Pantev, ambapo wengi wamedai kwamba SIMBA imeenda haraka kutokana na kumsajili kocha, huku wengi wakidai kwamba wamemuona katika mechi mbili tu, yani wakati huyu kocha akitokea Gaborone United ya Botswana, walimuona kwenye mechi ya kwanza akiwa pale Botswana wakicheza na Gaborone wakashinda mechi, wakashinda goli 1, lakini akamwona Dar es Salaam walipotoka sare ya 1-1. Kwa mjibu wa mchambuzi, anadai kwamba kile ambacho kimetokea ni SIMBA wameweza kukurupuka, ilitakiwa wapate nafasi ya kumtafuta kocha ambaye ana vigezo vyote vya kukaa kama kocha mkuu, kwa kuwa kwa maelezo yanaelezwa kwamba vigezo alivyonavyo Dimitar Pantev havimruhusu kuwa kocha kunako klabu ya SIMBA Sport Club, ila vinamruhusu kuwa meneja, kwa kuwa kwanza hana license ya CAF ambayo itamfanya awe kocha wa SIMBA. Hivyo SIMBA anaweza kukutana na adhabu kama atakaa kama kocha. Lakini kitu kingine meneja huyo atakuja kuwa kama kocha msaidizi, ila Suleiman Matola ndio atakaa kama kocha mkuu. Hivyo SIMBA walitakiwa wafanye kitu kimoja, kwanza watulie, waendelee na mchakato wao ili waweze kumpata kocha ambaye angekuwa na vigezo vyote. Lakini hiki cha kumwangalia kwenye mechi mbili ambazo wamekutana nazo ni kukurupuka, kwa kuwa hawaangalii ni nini anachokifanya nyuma, huku wadau wengine wakidai kwamba kocha wa sasa wa kisasa hawaangalii ni nini alichokifanya nyuma, hawaangalii mafanikio ni mafanikio gani ambayo amepata huko nyuma, wanaangalia mbinu zake anazitumia za sasa ambazo zinaweza kuifikisha timu kwenye mafanikio makubwa na kuweza kupata matokeo kile ambacho walikuwa wanakihitaji. Hivyo Dimitar Pantev yuko sahihi kwa na klabu ya SIMBA kutokana na falsafa yake ya mpira ambao ni wa kwenda mbele, wa kasi, lakini na wa nguvu, huku ukiwa unawaletea matokeo chanya.